Wanaume pia na wao wameachwa sana, kwa hivyo tunaomba na wao wajibidishe.
Kesi kuhusu usimamizi wa biashara ya maduka ya kituo cha biashara cha Gikomba na wadhamini wa msikiti wa Pumwani inaendelea kusikizwa katika mahakama ya mazingira na ardhi hapa jijini Nairobi. Mahakama ya mazingira na ardhi mbele ya Jaji Charles Mbogo imesikiliza maombi mawili yaliyowasilishwa na kampuni ya Gikomba Business Center katika kesi ya wadhamini wa msikiti wa Pumwani wa riadha dhidi ya Gikomba Business Center Limited, na vilevile maombi hayo ya tarehe 18 Julai 20 mwaka huu 2025 inajumuisha kile kinachotajwa kama kuwazuia wadhamini kutumia mali zinazozozaniwa, na ombi la pili ikiwa ni kutafuta kesi yote inayowasilishwa na wadhamini. Mahakama ilisikiliza maoni kutoka kwa pande zote mbili na maoni sasa yakiwa yanabainishwa kikamilifu. Jaji Mbogo anatarajiwa kutoa uamuzi wake tarehe 19 Disemba mwaka huu 2025.
19680. Henceforth, the suit property. The second request is an order of restraining injunction to prohibit the plaintiff from interfering with the first defendant's use of the suit property.
Yes.
The third request, my lord, is to strike out and dismiss the suit originated by the plaintiff for the reason that the action is barred by limitation.
On the 19th of December, so that I have sufficient time to consider all these matters. Okay, rolling on the 19th of December. But
Chama cha wanabodaboda kaunti